Pasipo imani, Waebrania 11:6, haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani, Waebrania 11:6, kumpendeza Mungu. Ngoja nikwambie, wote hapa tulipo hatukuja na nguo yoyote tulipokuwa tunazaliwa. Wote, uwe ni maskini uwe ni tajiri, wote, hakuna mtu aliyezaliwa na nguo, hakuna mtu aliyezaliwa na pesa, hakuna mtu aliyezaliwa na dhahabu, hakuna mtu aliyezaliwa na nyumba, wala hakuna mtu aliyezaliwa na gari. Wote tulikuja sawa. Wengine walizaliwa familia za kitajiri, wengine walizaliwa familia za kimaskini, lakini wote tulikuja pamoja duniani hapa. Tumetoka kwa mama zetu, hatuna kitu. Tofauti ya mtu mmoja na mwingine ni imani. Mwingine ameamua kusoma shule, anaanza darasa la kwanza, kwa imani anajua atakuwa daktari. Mwingine ameanza darasa la kwanza, kwa imani anajua atakuwa mwanasiasa. Mwingine ameshindwa kusoma kabisa, akajifunza kuhesabu hela, kwa imani amekuwa mfanyabiashara mkubwa. Imani ni uhakika wa matarajio. Bila kuwa na matarajio haiwezekani ukaishi. Waweza kuwa una pesa, waweza kuwa una hata shilingi 5 mfukoni, lakini naomba nikupe habari njema. Imani ni zaidi ya pesa. Imani ni zaidi ya kile unachokiona kwa macho. Imani ni kuwa na uhakika na mambo ambayo hayaonekani. Ngoja nikwambie jambo na unielewe. Abraham, Mungu amemwita akiwa na miaka 75. Katika hata mazingira wakati huo, miaka 75 tayari ni mzee. Haiwezekani mke wake akapata mimba. Mungu akamwambia nitakupa mtoto. Abraham anajiuliza maswali, mtoto? Mke wangu ameshafika miaka 65. Akiangalia maisha yake hana nguvu za kusema atapata mtoto. Miaka 65 mtoto mimi. Mungu akumpa Abraham mtoto mwaka wa kwanza. Mpaka miaka 99 Abraham amechoka na Sara mkewe. Mungu akamwachilia mtoto anaitwa Isaka. Leo sisi tunamuona Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, lakini tunasahau kwamba kulikuwa na nguvu ya Mungu kumleta mtu anaitwa Isaka. Abraham alikuwa na imani na Mungu kwamba Mungu anayemwamini anaweza kufanya mambo yote aliyoahidi. Wapendwa katika Bwana, yawezekana kabisa mambo yote yamesimama. Yawezekana kabisa hakuna matumaini yoyote kwenye maisha yako. Lakini asubuhi ya leo ninakukumbusha kuna kitu zaidi ya matumaini. Kuna kitu zaidi ya kile unachokiona kwa mkono, ni imani. Imani ni nini? Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema imani, sikiliza kwa makini anapoandika, anasema imani ni uhakika. Imani ni kuwa na uhakika, kuwa na uhakika, kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Mimi naamini ile nyumba naiona nikijenga, na uhakika naijenga. Bwana Yesu asifiwe. Ile gari nayoiota kichwani kwangu naiona naipata. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwao. Lazima uwe na matarajio moyoni mwako. Mwanadamu ambaye hana matarajio ni mwanadamu aliyekufa. Kama unataka kuishi bado, lazima ujenge picha ya vitu vikubwa unataka Mungu avifanye kwenye maisha yako. Anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukishajenga nyumba sio imani tena. Asubuhi utakuja na basi kanisani, sio imani. Imeshaonekana. Utamaliza ibada saa 6, sio imani. Umeshaona. Imani ni kitu hakiwezekani, hakipo. Biblia katika kitabu cha Mithali 16 mstari wa kwanza. Mithali 16 mstari wa kwanza anasema maandalio ya moyo. Yaani wewe unataka nini? Ni wewe, sio Mungu. Ndio maana nilikufundisha siku moja, hakuna kitu kinaitwa majaliwa majaliwa katika imani. Imani ni kusema Mungu wangu, Huku ndio nakotaka kwenda. Lazima uwe na malengo ya nini nataka kwenda katika maisha yako. Mwaka 2025 unataka kuona mpaka Disemba unaona nini? Unamwona Mungu akikupeleka wapi? Hiyo ndio inaitwa imani. Uhakika na mambo ambayo kwa macho hayaonekani, kwa masikio hayasikiki, lakini unaamini kwamba pale nitafika kwa namna yoyote. Hiyo ndio inaitwa imani. Tunaposema yote yawezekana kwa imani, tuna maana kwamba kama una imani hakuna jambo litakaloshindikana kwako. Kitabu cha Zaburi sura 20 mstari wa 3. Zaburi 20 mstari wa 3 anasema Mungu atakupa matarajio ya moyo wako. Mungu atakupa unachokitamani katika maisha yako. Kinaweza kuchelewa, kinaweza kuchukua miaka 10, lakini ndoto yako kama unayo tayari, Mungu ataifanya itokee katika jina la Yesu. Zaburi 37 mstari wa 4 anasema Mungu atakupa matamanio ya moyo wako. Imani ni kutamani na kuona kitu kikubwa mbele ambacho ungependa katika maisha yako, kufa lala, amka sinzia, lazima kiwepo. Alafu kuchukua hatua ya kumwamini Mungu ukimshika mkono ili ufike pale. Sasa imani ni tofauti na kutiwa moyo. Ngoja nikwambie kitu. Kutiwa moyo hakuna Mungu ndani yake. Imani maana yake kwamba Mungu nayemwamini ni Mungu yasiyowezekana, Mungu wa mambo ambayo hayajaonekana bado. Imani ni kujua Mungu nayemuomba, Mungu naenda kanisani atanisaidia nifikie pale ambapo amepakusudia katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini inabidi uwe na imani? Kama umeamua kuja kanisani, ni lazima uwe na imani, kwa sababu pasipo imani, usipokuwa na imani huwezi kumwona Mungu. Utabaki kama mtu wa kawaida, utaingia kanisani kawaida na utaondoka kanisani kama mtu wa kawaida. Lakini kwenye imani yawezekana kabisa ukamwona Mungu. Nisikize kwa makini, mpendwa katika Bwana. Hakuna furaha, hakuna kucheka pasipo na kulia. Kumbe kilio nacho ni sababu ya kupata imani ya kuwa na furaha. Kuna vitu ambavyo nikiviona leo, nilipitia kwenye mateso, nasikia furaha. Pasipo mateso hakuna furaha. Hakuna kufarijiwa kama hakuna huzuni. Hakuna raha kama hakuna tabu. Hakuna kilio kama hakuna kucheka. Hakuna umaskini kama hakuna utajiri. Hakuna mwanga kama hakuna jua. Kwa lazima kuna kitu kibaya ambacho kipo kwenye maisha yako ambacho kikiondoka kinakusaidia kujenga imani. Hakuna hekima kama hakuna ujinga. Unapoona maisha yako yamekuwa magumu, ili uweze kuwa na furaha wakati maisha yako mazuri, lazima upitie kwenye ugumu. Ugumu wa maisha, matatizo ya maisha, kushindwa kulipa ada, kushindwa kupelekwa shule, kushindwa kulala vizuri, kupata magonjwa ni sehemu ya kukujenga, ili utakapokuwa umepata vile vitu ujue maana yake nini kinyume chake. Mungu hana ajali. Lolote ambalo linatokea katika maisha yako lina sababu. Ila kuna watu wa aina mbili. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 inatuambia juu ya aina mbili za watu duniani, na unaweza kuchagua kuwa aina mojawapo. Kuna mtu anaitwa Goliati, alafu kuna mtu anaitwa Daudi. Wale wanaosoma Biblia ni kwamba kweli Goliati ilikuwa ni jitu lenye vidole 6, urefu wake futi 8, ni mrefu haswa, na alikuwa mpana, alikuwa akitembea mpaka ardhi zinatikisika. Kwa hiyo ina maana lilikuwa jitu la kutisha.
Lakini Biblia inatuambia pia mtu mwingine anaitwa Daudi ambaye alikuwa bwana mdogo miaka 17, 18, na alikuwa mwekundu, alikuwa ni mtoto mdogo wa kawaida sana. Akatakiwa apambane na Goliati. Kwa kwenye maisha unaweza kuamua kuwa Daudi au kuwa nani? Goliati. Daudi alikuwa amechukua jiwe kwenye kombeo, kombeo maana kama manati. Alafu Goliati alikuwa na upanga, ana ulinzi, ana chombo cha kubebea silaha, ana dude kubwa la kumzunguka kichwani kama madigadi ya kumlinda. Alikuwa amekaa mtu jasiri la kutisha. Daudi alipomwangalia Goliati akamdharau. Sio kwa sababu alikuwa na nguvu, sio kwa sababu alikuwa na silaha, ila alikuwa amemwamini nani? Mungu. Haijalishwe ni mtu mdogo kiasi gani. Waweza kuwa ni mtu ambaye hata jina lako halijulikani hata mtaani kwako. Waweza kuwa ni mtu ambaye ni mtu wa hovyo kabisa, hata watu wanakutema macho wakikuona. Yawezekana kabisa ulizaliwa katika maisha magumu sana, hata baba yako na mama yako walishaachana, naona kama maisha ya chokolaa. Naomba nikwambie habari njema. Ile roho ya Daudi, usiangalie matatizo na shida zako. Badilika. Alafu angalia hichi kitu tunachokuambia leo kinaitwa imani. Alafu kibebe kwa moto. Alafu amua kutembea na Mungu ambaye anaweza kumuua Goliati ambaye ni mkubwa kuliko wewe. Goliati ni matatizo ambayo unapitia, ni shida na changamoto mbalimbali. Naomba nikwambie, usiziogope wala usio na mashaka nayo. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yasiyowezekana, kuwa na uhakika na mambo ambayo hujayaona bado. Ukijenga imani, yote yanawezekana.